Mambo vipi mtazamaji wa Alkas TV, it's another beautiful day. Tunakutana kwenye E360 mahali ambako tunazungumza masuala mazima ya kiburudani. Don't get twisted, it's your brother from another mother. Nita Usama Hamisi Usama, niko hapa kukujuza masuala mazima ya kiburudani. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vya kufurahisha, vya kushtua na somehow vya kushangaza hivi ni baada ya watu kuona teaser ambayo imeachiwa na Ali Kiba akionyesha kwamba anaenda kuachia song ambayo amemshirikisha Konde Boy, namzungumzia Harmonize. Huyu ni mmiliki wa Konde Music ambaye anaenda kushirikiana na Ali Kiba ambaye pia ni mmiliki wa lebo ya muziki ya Kings Music. Lakini hii si stori kubwa. Stori kubwa ni pale ambapo watu wameanza kujadili why kila ambapo msanii anapoondoka kwenye lebo ya WCB ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz anakuwa anapata nafasi ya kufanya kolabo na msanii Ali Kiba. Nini maana yake? Nini ambacho kinachokuwa kinaandaliwa nyuma ya matukio haya? Je, ni ushindani tu wa kimuziki ambao unakuwa unafanyika kati ya Diamond Platnumz na Ali Kiba au ni kutaka kuonesha kwamba wasanii wamekuwa na wanaweza wakajiamulia, ndio maana wanaweza wakashirikiana au wakafanya kolabo na Ali Kiba ambaye anatajwa kama mmoja kati ya washindani wakubwa wa Diamond Platnumz kwenye kiwanda cha muziki, lakini pia kwenye eneo la kibiashara. We don't know. Tujipe muda tuone ni kitu gani ambacho kitatokea, lakini yote kwa yote tunasubiri kusikiliza kwa hamu na kuona song la Utanionea ambalo Harmonize ameshirikishwa na Ali Kiba, wote wakiwa ni wamiliki wa lebo za muziki, lakini before waliwahi kuonekana wakiwa gym wakifanya mazoezi hapa na pale, kumbe ilikuwa ni kujiandaa na moja kati ya matukio makubwa ambayo wanaenda kuyafanya kwenye siku ya kesho, anamaanisha Juni 5, siku ya Ijumaa, ambapo wanaenda kudondosha wimbo huo ambao unajulikana kwa jina la Utanionea. Usama Hamisi Usama ndio jina langu. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Alkas TV, lakini usisahau kutufuatilia kwenye segment yetu hii ya E36 mahali ambako tunajadili masuala mengi sana ya kiburudani. Don't get twisted. Nilikuwa mahali hapa. Till next time. Adios.